Our birds were very, very thirsty. There we have made sure that we have starved these birds well, at least 2 to 3 hours, so that now they're taking their vaccine. Now you can check, dear farmers, how they are. Everybody is busy fighting for water. So this water should be able to last for 45 minutes. After 45 minutes, up to an hour, discontinue the water which will have remained, and then now you can call it a day. Because after there, utapata zimekula sumu, kwa sababu maji haifai ikae sana. Yes, great people, welcome to our YouTube channel. You know, I've been training you so much. Last week I was training you about brooding. That brooding, still there's some topics which I forgot. I will add them not today, but in the next video clip. Now here now, today now, last week we installed inside here 6,000 birds. And now guys, I want to train you now how to vaccinate these birds. And now guys, stay tuned. Today's topic is vaccination. And in your poultry houses, I'm sure we don't, this is our restricted area. This whole house, we don't allow visitors into the poultry house. And if you want to go inside, you must seek for permission. Let's go inside. So when going inside, you must, lazima ukanyage maji ya fumigant. Hii fumigant yetu tunaweka ndani madawa kama Kupacide, Norcleanse, or you can use Ultra Clean. Or if you get TH4 in the Agrovet from Ultravet East Africa, you can use. And guys, in the brooding house, you should be targeting more heat. Like you see how you have put flappers outside here. Hivyo hivyo, pale ndani, yeah. So let's go inside, and then I will just show you a brief inside. I will not stay inside that long, but I'm going to show you something that you want to learn. Now guys, you see, in vaccination. Habari yako manager?
Nzuri sana.
Mnachapa kazi?
Chapu kazi tunachapa.
Ingia hapo tuone bwana. Vaccine imekuja.
Ya vaccine imeingia. Yeah.
Leta hizo, leta, enda pale mfungue hiyo vaccine. Fungueni hiyo vaccine, pita mfungue hiyo vaccine, wakulima waone. Sasa bwana manager, habari yako?
Yes, nzuri sana.
Preparation gani umefanya leo? Tunapeana vaccine gani?
Leo tunapeana vaccine ya Gumboro.
Gumboro. Gumboro inapeanwa wapi?
Gumboro tunaweka maji, tunaweka dawa vaccine kwa maji.
Nakuuliza Gumboro inapeanwa aje?
Tunapeana through drinking water.
Through drinking water. Very good. Sasa through the drinking water now, through the drinking water kuna precautions zenye mkulima mnafaa kujua. Kuna vitu zenye kuku zinafaa kufanyiwa. Ni preparation gani mmetumia kijana hapa ndani kabla tulete chanjo?
Tume make sure tumeserve kuku,
Mmeserve kuku nini?
tumezinyima maji.
Very good. Sasa kuku zimetolewa maji for something like 3 hours. Mlitoa maji saa ngapi?
Kutoa saa 7.
Saa 7. Mpaka saa hii ni saa 11, si ndio? Yeah, so to mean that imechukua 3 hours tangu mtoe maji. Unajua ni kwa nini tunatoa maji? Kwa sababu ile chakula zinakula iko na vumbi nyingi sana. Kumbuka hii vaccine yenye tunawekea kuku hapa inafaa kuhakikisha ya kuwa hii vaccine imeisha haraka. Imeisha haraka.
Imeisha.
Within 45 minutes to 1 hour inafaa kuwa imeisha. Sasa hii kuku utaifanya aje? Ukiipatia maji na chakula ikiwa ndani, utaipatia chanjo iangalie. After 1 hour ni sumu hiyo. Because it will be denatured. Hiyo mambo mingi nitawaelezea tukiwa pale pale nje. Sitaki tupige vifaranga kelele. Nitawaonyesha kwa hii brooder ya kwanza. Hizi brooder zingine za kwenda hapa mbele. Sawa? Hizi brooder zingine za kwenda hapa mbele, mtafanya venye nasema hapa from the first brooder. Mnanielewa vizuri vijana? Mnanielewa Mr. Elias? Yeah. So now we are giving now Gumboro. So Gumboro dosage tunabebea hii kitu, nitawaelezea, shikilia. Hii kitu inaitwa cooler box. Ndio hii hapa. So our vaccine is here. Come and show them, Mr. Hii ni vaccine yetu. Hii ni vaccine yetu ya Gumboro. Fungua. Hizo zingine zibaki hapo ndani, sawa? Hizo zingine zibaki hapo ndani, mko mnazitoa, sawa? Very good. Fungua manager, yeah. So now I want to show you now the way hizi kuku zita react. Zikiwekewa maji, zitashambulia hiyo maji within a very short time. The water will be over. The main secret, if you are giving through drinking water, starve your birds for 2 to 3 hours. That is rule number 1. Rule number 2, I will train you outside there. So let's see. Our birds were very, very thirsty. There we have We have made sure that we have starved these birds well, at least 2 to 3 hours, so that now they're taking their vaccine. Now you can check, dear farmers, how they are. Everybody is busy fighting for water. So this water should be able to last for 45 minutes. After 45 minutes, up to an hour, discontinue the water which will have remained, and then now you can call it a day. Because after there, utapata zimekula sumu, kwa sababu maji haifai ikae sana. You can see how they are. Very, very nice. Yeah, so they are straining for water. As they strain for water, they are taking the vaccine. They are taking the vaccines. Hakuna ambayo inakula chakula. Zote ziko kwa maji. Zote ziko kwa maji. Broiler at 1 week old. Let's go ahead now with our discussion. If you realize that they were young, kama zimeloa kwa maji, hizo majiko ziko na joto kiasi kiasi hapo. Very perfect. Let's go ahead. Hii mtaandika tena nikitoka, sawa?
Sawa.
Umesikia manager?
Yes.
Acha ufute tufundishe hawa wakulima wetu, sawa?
Ndio.
Yeah, very good. Now, our today's topic is vaccination. So now, in vaccination, it's a continuation. You have seen how the birds have been fumbling for water. They have struggled to get water. That is the only secret. If you are giving through drinking water, kuku ni stubborn sana. Ukiziachia maji na chakula, zitakula chakula na zinakunywa maji. So inafaa tu unazistarve. If you starve them now, you are fine. So now, let's go ahead now with our vaccination topic of today. Now, vaccination, nilisema kuanzia pale mwanzo, ni ugonjwa unaongezea kuku, ile ugonjwa ndio ugonjwa ingine ikikuja inazuia ile ugonjwa kuingia. Sasa, precautions of vaccination. Rule number 1, do not vaccinate sick birds. Do not vaccinate sick birds.
Sick bird.
Do not vaccinate sick birds. So if your birds are sick, don't vaccinate them. Rather, treat them first and then you vaccinate them later.
Snake.
Zikipona. Rule number 2, do not expose vaccines direct to sunlight because high temperatures denatures the vaccines. Unaelewa hiyo?
Yes.
Msonge hapo mkuwa munaonekana mfundishe watu. High temperatures they denature the vaccine. Denature ni kumaanisha inaharibu the vaccine. So, in high temperatures. And then do not freeze your vaccine. Wow. Hapa ni high temperatures denatures. Si ndio?
Yes.
Frozen vaccines. Do not freeze your vaccines. Mmenielewa vizuri? Do not freeze your vaccine. So ukiwa na vaccine weka kwa fridge, si kwa freezer. Ukifreeze unaua pia the vaccine. Umeelewa? So hot temperatures denatures just the vaccine. And then freezing denatures the vaccine. Number 3, another condition about vaccines handling. When you are going to pick a vaccine, because you know that vaccine ni ile jambo yenye mtu anaweza pata ameendea vaccine kwa duka na anaenda anawekewa kwa paper bag ama kwa carrier bag. That one is very dangerous because ile ice ikiisha, no vaccination will take place. Umeelewa? Ndio utapatia kuku, hatukatai, lakini utakuwa umeshaua vaccine. Ndio hao wakulima utawapata ya kuwa walipatiwa vaccine, alafu mwisho wa siku kuku zao zikakufa kwa sababu kuku zilikunywa nini? Sumu. Mnaelewa vizuri? Unajua I'm shaping you up despite najua mnajua knowledge ya kuku, lakini naongezea maarifa mengine. Sasa pale kwa nini unaenda kuchukulia nini vaccine? Leta manager hiyo kitu. Kuja hapa kando hapa. Kuja hapa kando hapa, hapa kando yako hapa. Onyesha wakulima hiyo. Patia hiyo kijana mwingine ashikilie hii. Hiyo sawa, good. Sasa hii inaitwaje?
Inaitwa cooler box.
Cooler box. Good. Go with the cooler box to pick the vaccine. Cooler box. To pick the vaccine. Cooler box ndani, tukifungua hapa ndani, hii kitu inafunguliwaje hivi? Fungua tuone.
Unaona ndani kama fridge. Ndani kama fridge.
Please.
Funika. Hapo ndani sasa ndio sasa unaweka sasa vaccine yako sasa unaweka hapa ndani. Ile fridge ilikuwa pale kwa duka, ndio hii fridge ya kutembea. Wakulima wangu mwenye hana pesa ya kununua fridge, nunua thermoflask. Thermos. Hizi pesa mingi. Ni kama sijui kuna different types, kuna 2500, kuna 1800, kuna 5000 depending with your capacity ya finance and depending with the design which you want. Since mimi napendaga hii rangi, hii rangi hii. Hii rangi ndio hii. It's my favorite color. Hata gari yangu nitaiwrap na hiyo color. So now by the end of the day now, you should go with this one to pick the vaccine or a thermoflask. Hiyo thermos ukileta bado utatoa bado hiyo chanjo ndani upatie kuku, na ukimaliza osha thermos vizuri, bado endelee kuweka chai. Au ni kwa wale maeconomizer. Sasa hiyo ni kazi ya cooler box. You maintain kitu kinaitwa cold chain management. Cold chain?
Management.
Cold chain management. I'm sure madaktari wanaelewa hiyo, wale madaktari wale wa medical officers. Cold chain management of the vaccine. Kuna temperature yenye vaccine ya fridge ya vaccine inachukua. So tukiweka hapa, haufai tena ukae nayo long kabla hujapatia kuku. Unachukua at least few hours unapea kuku. Rule number 5, vaccines should be administered in the morning hours or in the evening hours. Vaccine should be administered in the morning hours or evening hours.
The morning hour, evening hours.
Why? Like us, we are vaccinating in the evening hours because the temperatures are very low. Tukipeana mchana
Temperature sana.
temperature iko juu. Sasa wale wakulima wangu wenye mnapata mko na kuku za free range, mnanunua vaccine kwa duka, mmeweka kwa fridge, mlifuata masharti, alafu mnatengenezea vaccine wapi? Nje ya nyumba ya kuku kwa jua. Hiyo vaccine inauliwa, si ndio? So kuku zina survive by the grace of God. Kuku zina survive by the grace of God.
God.
Because the vaccine now imekuwa denatured na sunlight. Sio kama uko nayo sasa, hizo siku ya vaccination hizo huku, shika ziweke ndani ya nyumba, zifungie, zipee chakula mingi for 3 hours. Zisikiu, ukiweka ile maji zikanyagane, zimalize dawa. Mnanielewa?
Yeah.
Yeah. Another precaution when giving vaccines, 2 days before, 2 days
2 days before.
before, and then 3 days after. 2 days before na 3 days after.
After.
Unajua vaccine tumesema ni ugonjwa unaongezea kuku. Ili hiyo ugonjwa iende zuia ugonjwa ingine kuja upande huu kijana.
Ingine.
Ili hiyo ugonjwa iende zuia hiyo ugonjwa ingine ikikuja izuie.
Ugonjwa ingine.
So inamaanisha nini, manager? Inamaanisha hivi, vaccine ni ugonjwa tumeongezea kuku. Sasa tukiongezea ugonjwa kuku na diseases zinafanyia kuku stress. Hata vaccination pia ina induce stress na stress ile mbaya sana.
Stress.
So 2 days before peana anti-stress agent. Peana
Stress agent.
anti-stress agent. Umeona hii? Unapeana anti-stress agent 2 days before the vaccine day.
Agent.
And then after again sasa ukipeana hiyo vaccine the following day, unapeana tena for 3 days.
For 3 days.
These 3 days will relieve your birds from stress. Umeelewa?
Ndio.
Kama muelewi, utaenda pale kwa YouTube yangu utaona. Na msubscribe kwa YouTube channel. Kama hii tunatumia Chickstart. 2 tablespoon in 10 liters of water. Inamaanisha 1 tablespoon kwa 5 liters of water.
Of water.
Umeelewa vizuri?
Yes.
I want you to understand these tips very well. So now from there now guys, tuko na different types of anti-stress. Tuko na Amilite, tuko na Amin Total, tuko na Tonafos, tuko na Cosvita. Cosvita ni zile kuku kubwa kubwa. I'm sure from there mnaendelea vizuri. So we can go ahead. Another precaution, tumesema hizi zote, si ndio?
Yeah.
Zote zimekuwa listed. Mpanguza uache hiyo topic ya vaccination kijana. Now guys, now we can go ahead now. Now you have known now how to handle this vaccine. Sasa tumejua ku handle vaccine. Tumejua mpaka unaendea na thermos unaleta kwa nyumba, si ndio? Ukishaleta tumeona venye unatayarisha, si ndio? Unatayarishia ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Sasa vaccines ziko of two different types. Tuko na live na
Na dead.
very good dead attenuated vaccine,
Vaccines.
attenuated vaccine. Na hii pia ni dead attenuated vaccine. Hiyo ama unaweza fanya hivyo. So now live na dead.
Kuna zenye ziko kwa liquid form, kuna zenye ziko kwa dust form. So inamaanisha ndio maana tunasema hivi. Hata vaccine nyingi zenye tunatumia za drinking water ziko in powder form. Ukileta tunachanganya na maji. Kama uko na kuku kidogo, wale watu wa Newcastle vaccine, ile imeandikwa Newcastle, unaweza peana kwa eye drops. Kama ni kuku ni kidogo, unaweka hii drop, alafu unaweka pia macho moja drop na macho ingine drop ingine. Mumeelewa?
Ndio.
Yeah. Sasa panguza kijana tena. Sasa tuendelee sasa kitu inaitwa sasa tumechambua sasa vizuri. Tumejua kuleta vaccine na tumejua rules za kuipatia kuku, si ndio?
Yes.
Tunatengenezea ndani ya nyumba ya kuku. Sasa tuende next step sasa. Hii next step tunaenda inaitwa, tuko na different types of vaccines. Types of vaccines.
Vaccine.
Types of vaccines. Types of vaccines. Or diseases vaccinated against the vaccine, eh? Or diseases, sio? One, tuko na Marek's, si ndio? Pili tuko na Newcastle, si ndio?
Yes.
Tatu tuko na IBD, intrabursal disease, hiyo ni gumboro. Four tuko na IB, infectious bronchitis. Five tuko na fowl pox. Alafu six tuko na fowl typhoid. We vaccinate against the viral diseases only. Viral diseases only.
Only.
Vaccine tunatibu the viral disease only. We prevent against the viral disease only. Umeelewa?
Yes.
Because virus ndio hazina nini cure. Hata HIV ikishika binadamu haina cure. Si ndio? Unafanya kitu kinaitwa preventative. So to prevent the disease from occurring, like measles in children. Children are vaccinated against measles. Same thing to chicken. These all diseases can affect the chicken. Marek's, hii hapa, administration of it, acha kusumbuka. It's done at hatchery. Done at hatchery. Camera person karibia kidogo wasikie voice. Marek's is done at hatchery. Si ndio?
Yes.
Newcastle inafanyikana kwa farmer, Gumboro inafanyikana kwa farmer, IB infectious bronchitis inafanyikana kwa farmer, Fowl pox inafanyikana kwa farmer, fowl typhoid inafanyikana kwa farmer. Precautions. Marek's, hii Marek's inapeanwa IM, intramuscular injection hapo kwa neck, by the hatchery, by the hatchery. And Eugene Poultry Farm Limited, because we are producing 17,000 chicks a week, we give our birds the vaccine of Marek's at hatchery. So mkulima anaipata kama amepeana, because kitu kinadunga ile sindano ya kwa kuku hapa kwa shingo ni machine, it's a portal designed to give the Marek's. A normal farmer hatapata. Hata akiendea hiyo vaccine kwa duka, hakuna small doses. You must have a hatchery license for you to be sold such drugs. Get my point?
Yes.
So hii ya Marek's achana nayo. Newcastle, IBD na hii inapeana kwa either eye drops ama drinking water, ama
Drinking water.
drinking water. Si ndio? Yeah, but Gumboro haipeani kwa eye drops. Sawa? Newcastle unaweza peana kwa eye drops na IB unaweza peana kwa eye drop. Lakini unaweza peana pia kwa drinking water ama kwa eye drops. Fowl pox na fowl typhoid. Hii ni wing stab injection, wing stab injection, na hii ni intramuscular injection. Wing stab and intramuscular injection sio kazi ya mkulima, achana nayo. Hiyo daktari, ukitaka kudungiwa hii sindano ya mabawa hapa, hii sindano ya mabawa hapa, unasema tunakutumia daktari anakusaidia kudunga. Ukitaka kudunga kwa mapaja, unaita daktari anakusaidia. Kwa maana hapa unaweza dunga alafu upate umesababisha, umeguza the sciatic nerve. The sciatic nerve will cause paralysis to your chicken, and your chicken will eventually maybe die or will not even survive because you have pricked one of the vein. That one, professionalism now comes in. Engage a doctor. We are serving 33 counties, and in each county I am having a representative who is called a paravet who will help you administer those vaccines. So acha kujifanya madaktari. Futa kijana. Sasa wakulima wale wameona the types of vaccines and diseases zenye tuna vaccinate against nini kwa famu ya kuku, si ndio?
Yes.
Kwa drinking water tuko sasa na modes of administration. Modes of administration.
Administration.
Modes of administration. Modes of administration. Administration. So mode of administration, manager, Nini maana ya mode of administration?
Njia za ku
Za kupeana chanjo. Very good. Njia za kupeana chanjo ndio modes of administration. Ya kwanza tuko na first mode inaitwa wing stab.
Wisa.
Wing stab ambayo tunatumia kwa fowl pox. Ya pili tuko na drinking water, si ndio?
Yes.
Drinking water ambayo tunatumia kwa vaccine gani? Tukasema gumboro, infectious bronchitis na tukasema pia na Newcastle. Mostly inakuwa ni NCD plus IB. Inakuwa combine. Alafu number 3 tukasema tuko na intramuscular injection, si ndio? Intramuscular injection. Injection. Good. Alafu ya nne tukasema tuko na gani ama ni hizo peke yake? Kuna drinking water, kuna wing stab, kuna hii. Wing stab ni fowl pox. Drinking water tuko na hiyo. Alafu tuko na eye drops. Eye drops. Eye drops hiyo tunaweka kwa macho, ambayo ni unaweza weka Newcastle kwa macho kama kuna kuku kidogo. Maji unaweza tumia ile maji ya chemist. Unapatiwa 10 mils ya nini unachanganya ndani. Sawa? Yeah, so futa tena. Hizo ni modes of administration. Now, let's go now to these now diseases now. In vaccination, you must be aware that kuna hizi ugonjwa mbili zenye zinachanganya wakulima sana. Kuna infectious fowl coryza na fowl pox. These two diseases attack the eye. They attack the eye. Una distinguish aje? Unazitofautisha hivi. Ukitaka kujua kuku inaugua ugonjwa gani. Fowl pox iko na nini? Iko na vidonda hata kwa wattle. Kwa wattle unapata iko na vidonda na kwa macho pia iko na vidonda. Si mshaona kuku iko na vidonda kwa macho?
Ndio.
Ya, sasa ikiwa na vidonda kwa macho, then now what does it mean? Inamaanisha hii kuku sasa iko na fowl pox. Lakini fowl coryza utapata macho yake imefunga kabisa hivi, na ukifungua ndani unapata vitu za white ndani. Umeelewa? Hizo vitu za white zinakujaje? Unapata ni, unajua fowl coryza ni bacterial infection. Bacterial infection. To me niko na cure. Sawa? Fowl pox ni viral, haina cure. Ukivaccinate huku ikiwa na fowl pox itakufa. Same thing na fowl coryza. You treat them first. Kama ni bacteria, peana bactericidal drugs. Any drug with Colicit and Colvit. Ni Colicit and some vitamins. Inaclear hiyo. Kama Tetracolvit inaclear coryza. Fowl pox, same thing applies here. Hapa ukipata uko na hiyo, imekupata hiyo fowl pox kwa shamba yako. Number one, isolate the bird. Isolate the bird.
The bird.
Rule number one, you should isolate those birds. After now you isolate those birds, ukishazi isolate to the chamber, ndio sasa unazimanage. Unazipatia, because ni viral disease haina cause. Give them strong anti-stress. Strong anti-stress.
Anti-stress.
You can give like Amilite.
Animals.
Amilite. It's very strong. Ukipatia hapo sasa, utazidi sasa kuimonitor sasa. From there itapick. But sasa the main cause ya hii fowl pox. Ukipata kuku moja ya hapa jirani imeugua hii fowl pox, na huku vaccinate yako itazi affect. Kwa nini? Kama wewe ni mtu mwenye unatunza maji kwa shamba yako, waterlogged places in your farm, just know that by the end of the day you'll attract mosquitoes. If you have more grass in your farm, you'll attract mosquitoes. Mosquitoes transfer this fowl pox from one chicken to another. So make sure mosquitoes zisikue kwa shamba. You know, now I'm teaching you now these things za hizi magonjwa zenye tuna vaccinate. Pia unaweza ukazi handle tu. So mosquitoes zisikue within. Kama mosquitoes iko kidogo within the farm, hakuna sehemu itaenda. Hiyo ni kuku moja hiyo tu itashikwa, ikuwe tu hivyo. Umeelewa? Yeah, zikipona vizuri sasa peana tena vaccine ya fowl pox. Newcastle disease, it's very dangerous. Newcastle disease, its incubation period, it's very short. Within 72 hours, the flock is cleared. Now you can imagine now that sasa umeweka tena, alafu tena flock yako tena inakuwa tena clear due to the disease. So solution yake, vaccinate kuku kabla hazijakuwa nini? Wagonjwa. Umeelewa? Because Newcastle unaijua kuku inahara mavi ya green. Na ikihara green na unapata pia iko na ruffled feathers, iko very weak, alafu zinahara. Zikihara hivyo unapata zimekufa saa hii 10.
Kesho tena zimekufa around 50. The following days zinakufa zote, inabakisha moja. Hata huko kijijini inauaga alafu inabakisha moja. Mimi sijui ni kwa nini. Kuna kamoja Kenya kana surviving. Lakini Newcastle can clear your flock very very fast. Newcastle inakujaga wakati wa mvua mara nyingi. Wakati wa mvua. Na ndio maana tuna encourage wakulima wakijenga nyumba ya kuku waiweke against the wind. Against the wind inamaanisha east side to face where wind inatoka, west side penye wind inatoka. Kama sisi hapa this side ndio jua inatoka ikienda hapa hivi. So hapa ndio east side. East side tunafunga mpaka juu. Na west side tunaweka mpaka somewhere mpaka hapa hivi. Tunafunika mpaka hapa hivi. Alafu hapa inabaki ventilation. Sawa? Yeah, shukisha flapper chini bwana manager, kwa sababu nimeona kumeanza kuwa jioni. Yeah, shukisha hiyo flapper chini. So now by the end of the day now, the Newcastle guys now, the Newcastle disease, it will be controlled via that form. Weka chini vizuri. So by the end of the day now, hebu panguza hapa hivi. By the end of the day sasa mkulima atajua ni hiyo Newcastle, kwa sababu ikianza kuhala green, alafu hizo zote ziko gloomy, ziko wagonjwa na zingine zimeanza kuwa paralysis, hiyo Newcastle imekuja kwa shamba yako. Newcastle inachukua muda gani ukishaweka vaccine ndio ianze kufanya kazi? Inachukua exactly 1 month. Haikuwa instant. Ukivaccinate leo unasubiria 1 month ndio ianze kuwa active kwa kuku yako. So kuku zikiwa wagonjwa, don't vaccinate them. Gumboro ndio inakuwa instant. Gumboro ina affecting vifaranga zenye ziko ndogo. Ndio maana at day 7 tunapenda kuanzia Gumboro because Gumboro ndio inaua chicks. Ikifika 1 month, hakuna Gumboro inaweza shika kuku ya 1 month. Inauaga chicks peke yake. So wakulima pia wajue hiyo pia. So waanzie Gumboro wakialternate na Newcastle. Wapeane Gumboro dosage, first dose, wanaweza wakarudia second dose bado ya Gumboro, alafu waende tena Newcastle wakisonga hivyo hivyo. Lakini kama kuna sense ya mvua kuja soon ama kuna outbreak ya Newcastle, una alternate, unapeana Newcastle ya kwanza tena Gumboro ifuate baadaye. Watu wa Ukambani huko ndani ni jua kali, hawana haja waanzie Gumboro, wanaweza anzia Newcastle. Watu wa Nyanza, watu wa Bungoma, watu wa nini, unapata hao wakulima wenye wanatoka kwa cold places, ndio tunawalao waanzie Gumboro disease. Umeelewa? Yeah, we are going to discuss this disease one by one in my YouTube channel. Subscribe to my YouTube channel so that you can be notified when I post new clips, so that you can be learning. The vaccination program, I'm sure I've taught you. What I've remained to teach you now is one thing. Preparation water for nini? Leta ile mtungi yenye mlikuwa mumeweka maji, ile mtungi ya yellow ile iko pale mbele yenye mlikuwa mumeweka maji. So preparation of the water for injection. Preparing water for injection. For injection, good. So preparing water for injection, it's very, very easy. You can use, if you are in the agrovets, your chicks are very small, your chicks are very few. Take the reconstituted vaccine from your agrovet if you are having many birds. And if you as a farmer, ujue ya kuwa hauna hiyo maji ya kuchanganya kama kuku zako ni nyingi, maji yenye unafaa kutumia ni maji yenye haina chlorine. Maji yenye haina chlorine.
Chlorine.
Maji yenye haina chlorine. Because chlorine inakuwa ni acid. Ukichanganya hapo ndani vaccine, it will denature the vaccine automatically. Umeelewa? Vaccine ukiexpose tu kwa chlorine, ina denature the vaccine. Na maji yetu mengi sana yamejaa chumvi. So kitu nina advisingi wakulima wangu wanunue kitu kinaitwa vidonge zinaitwa oxygen stabilizers. Oxygen stabilizers.
Stabilizer.
These oxygen stabilizers will remove all the impurities from the water. So maji itabaki kuwa maji safi ya kutumia vaccination. Maji ya kisima haina outlet, visima nyingi ziko na chumvi. So how do you solve it? Kama wewe kwenu ni village na hakuna hizi vidonge, Eugene Poultry inaweza kusupply hizi vidonge. Na kama pia hakuna, unaweza tumia the natural ways ya ku remove oxygen from ya ku remove chlorine from a substance, because nakumbuka mkisoma shuleni mlisema chlorine ni C plus ama ni C minus. Hivyo si ndio? Si ndio? Ina gain, sio? Si ndio? It undergoes oxidation, sio? It undergoes. If you have to remove the impurities of chlorine here, it will undergo oxidation.
Oxidation.
So you add oxygen into a substance. It's why we use oxygen stabilizers. So now the natural ways of removing, bring that one here.
Ununue mtungi kama hii, mtungi kama hizi ziko mingi sana. Unanunua hii ni kitu ya 20, is it 8 bob ama ni 100 bob?
50 to 100.
It's around 50 to 100 shillings, si ndio?
Yeah. Shillings, yeah.
Ununue mtungi kama hii. Sasa mtungi kama huu ukinunua sasa, hii maji iko hapa ndani sasa, funika hii maji. Unafunika vizuri, unakalisha kwa nyumba yako ama hata nje ya jua. At least one week. Ukioda kuku, weka maji kwa mtungi, funika. Ukichungulia hapo ndani, utaona maji imesweat. Si ndio?
Yes.
Kwani ikisweat inamaanisha nini? Hiyo maji ina breathe. Kama ina breathe, si ndio oxygen iko hapo ndani?
Ndio.
Bado tumetoa hiyo chlorine. Ndio maana kitambo pale mimi nilipokuwa na grow in the early 90s, ninakumbuka madhe tulipokuwa tunaacha maji. Kama tukiacha maji kama hatujafunika ya kunywa, madhe kitu yenye ako nayo ndio atakupiga nayo. Kama ako na sufuria atakupiga nayo ukiendaga nje. Nyang'ao mjinga wewe. Unaacha maji ya kunywa wazi. Ndio maana kitambo tulikuwa tupati typhoid because tulikuwa tunafunika na tulikuwa pia tunatumia pia nyungu ambao pia ni magnesium, na magnesium pia ukini base inatoa toa hizo vitu. So by the end of the day unapata oxygen saturation ukiongeza kwa maji inatoa the impurities. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeah, because you cannot remove chlorine from water through boiling. Ndio maana wale watu wana boil maji ndio wanapata typhoid sana. Because boiling point ya chlorine ni 120 degrees Celsius. Na boiling point ya maji ni 100 degrees Celsius. Umeelewa? Chlorine 120 degrees Celsius na maji ni 100 degrees Celsius. Hata uchome maji yote ishe, chlorine haitaisha kwa maji. So the more unachoma maji, the more unabakisha strong chlorine. Umeelewa? Na chlorine ni acid. So if you expose your vaccine to chlorine, automatically you'll be destroying the vaccine. Futa tena manager. Hiyo ni chemistry. Wale watu mlikuwa mnaogopa chemistry, tumefikiwa leo. So it undergoes oxidation and then now to finalize for this big day today ya vaccination. If you have any question, ask you on the comment section. And if you are my top follower, guys, say something in the comment section. Say even hi. Comrades, thank you so much. So now here now, kumalizia mambo na maji hiyo sasa. Maji ya kuweka sasa kwa vaccine ni kila 100 doses of the vaccine you give it to 2 liters of water. 2 liters of water.
Water.
So kama uko na kuku 100, hii maji itakuservice for a very long time. Itakuservice mpaka umalize vaccination.
Vaccination.
So kama ni kuku 1000, unajiuliza about 1000 birds equals to how many? So it's 1000 multiplied by 2 divided by 100. Inakuja 20 liters.
20 liters.
So mmenielewa vizuri vijana?
Yes, 20 liters.
Inakuja 20 liters. So 2 liters of water to 100 doses of water. Let me know in the comment section. Any question, I will answer. About disease management, I will do that one for you. I'll train you. Subscribe to our YouTube channel, Kuku ni Mali. And to those farmers who have purchased our birds, what is the report of our superior Kuroiler F1? If you want to contact us, tuwaonyeshe manager, onyesheni watu nyuma. Hiyo ndio namba yetu iko hapo nyuma. Eugene Poultry Farm Limited, Kuroiler F1. Thank you for choosing us. Waambie wa subscribe kwa our YouTube channel,
Subscribe to our YouTube channel, Eugene Poultry Farming.
Eugene Poultry Farm Limited.
You are welcome.
You're welcome. Manager, one word.
My word to the farmer is to tell them kuku ni mali na tunaenjoy kuwa na nyinyi.
Kuku ni mali. Waendelee kuchapa kuku, waendelee kuchapa kazi kwa bidii, sio?
Na mchape kazi kwa bidii.
Ya, wakulima wetu Kenya mzima, nashukuru sana. Wale wakulima wangu wa Eastern pale, wale wakulima wangu wa West Pokot huko chini, wale wakulima wangu wa Tanzania. Wa Tanzania nimejaribu kuongea Kiswahili leo. Wa Tanzania nimejaribu kuongea Kiswahili leo, lakini nitajaribu sana masomo yangu yaanze kuwa ya Kiswahili kwa sababu pia Watanzania wanalaumu sana kwa sababu mbona natumia Kiingereza sana. Lakini kwa sababu Kenya kuna Kiingereza mingi. Nashukuru sana. Thank you so much for the great support. Kuku ni mali. Asante sana camera person.